Guys, I feel like Kenyans still don't feel the weight of what happened to Senator Osotsi. You people don't know, you don't feel the weight. But sisi wenye tuko stand, tuna stand na opposition. Like it doesn't matter mlengo gani, but as long as you are in position, I know you can feel it. I know you can feel it. You can feel the weight of what just happened to Senator Osotsi. And I thought kama vijana tuliagree tuache kutumika vibaya. So unatumika kama goon na tuliagree tuache kutumika vibaya. Tuliagree tuende to fight for position zetu kwa hii gava. Kwa gava huko, kwa hizo seats, tuende to fight for position yetu tuweze kujisimamisha. Alafu nyinyi mnatu drag back. Alafu saa hii story imekuwa tribal, imekuwa Wajaluo wanatumika kupiga wengine. It is in the same Kisumu, group ya Linda Mwananchi ilikuwa imewekewa goons Kisumu Airport. Sasa tena mwingine amepigwa huko. And now lawyers are saying, you know, we have supported you for 40 years. Why are you being so intolerant because we want our own path? Why are you so intolerant against us because we have refused to support you? But let me ask, it does not matter what tribe you come from. But kama kijana, mbona unakubali kutumika kaa goon? Mbona unatumika kuhangaisha vijana wenzako wakati wanatafuta better country? Because I'm pretty sure hakuna mtu mzee, huwezi enda ulipe baba yangu aende akaact kama goon na aende. It is us the young people. People are fighting for your rights. People are fighting for your future. And the best thing you can do is go attacking them. We condemn whatever happened to Senator Osotsi. Na kama uko opposition umenyamaza, ujue hiyo kitu inaweza kuhappenia anytime. Especially if you are so vocal. The amount of political intolerance, the amount of goonism being tolerated in this country, tutajipata tukikuwa Haiti. This is how Haiti started. Haiti ilianza hivi ati mna attack mtu because he differs politically with you. You want to ruin a friendship for 40 years because of politics? Protecting somebody who doesn't care about anyone but himself? Really? Bana muache, bana inauma. Unaangalia hiyo video. The reason I've nimekuwa nikiavoid kuongelelea hiyo video because every time I watch it natetemeka. Because I know it can also happen to me at any time. It can happen to Riggy G at any time. It can happen to Methu. It can happen to Karungo Thang'wa, and I wouldn't know how to react. It could happen to Kalonzo Musyoka. It can happen to Malala, and I wouldn't know how to act. So we condemn bana. Na sijui hii security kwa hii nchi bana ina wa one time. Mkae kadi na tuseme kadi zetu tusiuze. Vitu zingine kama hizi, security ya every other Kenyan is something of priority. And these are the things you are saying. Mkae kadi na msikubali kubribiwa mpigie mtu kura mtu mwenye hafai. Because bad leadership is what has gotten us here. Ai bana.
Unajua goons nyinyi? Usiona sura ya goons? Wacha bwana, wale sio magoons.
Hapana.
Nyinyi goons akuje mchana. Huyo sio goon. Wale si magoons. Wale ni watu tu walikuja tu wakachukua mheshimiwa. Mheshimiwa, eh? Huyu nani unafanya na nini hapa na huyu? Na nani walimpiga? Si serikali. Ni mapenzi. Wacheni kutupima. Wacheni kutupima bwana.
Ebu ngojeni, mimi hadi sitaki kujua Osotsi alifanya nini, lakini kama ni senator mzima, a sitting senator anapigwa hivyo kama burugenge. Mchana na CCTV inachukua, kuna watu hapo wanaangalia. Hii Kenya tunaelekea wapi? Ai, hapana, hii si Kenya tunajua. Like our senator. Senator anapigwa kama mwizi, anapigwa kama burugenge. Hey, it's too much bwana. Kisumu, Kisumu dala yawa. Hey, our senator anapigwa, ai, hapana. Ah, hata kama ni mambo na politics ama whatever, that is too much. A whole senator anapigwa hivyo. Hey, no way. Hey. Hey. Alafu sasa mniambie common mwananchi atafanywa ni kama ni senator anapigwa kama burugenge. Senator mzima. Sasa common mwananchi. Hey.
Jana after Osotsi amekuwa attacked, nimeona mabloggers walinda ground. Wote wanakaa kusupport chenye imefanyikia Osotsi. Wote wanafurahi ati Osotsi had been taught a lesson. Na hawajui chenye wanasema.
Hamjui chenye ilifanyika hiyo vita yenye ilifanyika jana tu nini kwa Osotsi. Hiyo ni vita ya kugonganisha Waluya na Wajaluo. Na ndio maana mimi huwa nawaambia hapa hivi Western very very soon ODM inaenda kuisha. Because nyinyi mnataka Waluya wafeel aje kama party leader wao, kama mkubwa wao anagongwa? Eh? Mnataka Waluya wafeel aje? Eh? Mnataka Waluya wafeel aje safe Kisumu? Kama wakifika Kisumu wanagongwa, na nyinyi mkifika Kakamega, mkifika Vihiga, mkifika Bungoma, mkifika Kitale, mkifika Busia, hakuna wenye wanawagonga. Hiyo political intolerance bana, it's very very risky for this country. Tusidanganyane. Hiyo political intolerance ni very very risky. Alafu kitu funny ni ati Luhyas are very very divided right now. Sijaona hata Waluhya wenye wamecome in kukashifu hiyo kitendo. Sijaona hata maandamano side za Kakamega, sijaona maandamano side za Vihiga hadi penye Osotsi anatoka. Watu yani wamenyamaza, watu wanalia tu chini kwa chini wadau. Eh? Mtafinyiliwa hadi lini? Hizi sasa ni tabia gani tumeanza na election ni just 14 months ahead. Eh? But inafaa bana tukue very very tolerant. Vitu kama hizi ndo vitu zenye zilileta clashes za 2007. Mtu kama Osotsi akiumizwa hivyo, sasa nyinyi mna expect raia wa kawaida atafanyiwa nini? And then CCTV na capture na wote wana go scot free. Eh? Hiyo stuff imeniuma mbaya sana. Hiyo stuff imeniuma mbaya sana. Because kama Osotsi anafanyiwa hivyo na resources zenye ako nazo zote na machinery zenye ako nazo zote, mwananchi wa kawaida, eh? Mwananchi wa kawaida anaweza fanyiwa nini? Tukue bwana watu wenye tuna think bwana, tukue watu wenye tuna think. Tuache kukua over excited ati tuko kwa serikali na hakuna chenye serikali inatusaidia naye.
Yeah, so guys, mi nataka niseme poleni sana kwa mheshimiwa Osotsi. I'll come to see you in the hospital. Kwa yale ambayo ilifanyika, nataka kusema pole, pole sana mheshimiwa. Mimi mheshimiwa, nataka tu nikuambie kwamba niliwaambia kaambia wewe na mheshimiwa, wewe na mheshimiwa na wewe na Sifuna mtoke ODM, mtapigwa, mtapigwa. Wewe unaona mimi nilipigwa, mtapigwa. So nataka kuwaomba msikatalie chama ya wenyewe, mara hiyo watakubali. Mnakumbuka chama ya Ford ilitoka ikaenda na chama ya Ford, ilitoka ikaenda na Jaramogi akawaacha ikaenda. So saa hii ODM wako macho, hamwezi kimbia na hiyo chama. So nataka kuwaomba mheshimiwa, ukishapona waambie utakaa tu kwa mambo ya ODM, mwachane naye, mjipange, mjipange, eh? Build your own houses, eh? Ambia hata kina Sifuna mubuild their own houses. Wanasema anatembea na spirit of Raila. Raila yeye ali resign from being a member of parliament. Akaresign kutoka kwa member of parliament Lang'ata, wakati aliona kwamba chama cha sijui ilikuwa ni chama gani, akaenda akatafuta new mandate from the people na akachaguliwa na chama cha DP ama sijui ni gani pale cha Tinga. Sasa nyinyi mwache kusumbua watu ODM, mwachie watu ODM, mwachane na hiyo chama ya ODM. Umesikia?